Asante kwa kuendelea kutazama Bona TV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo zinatufikia na sisi kazi yetu ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu. Nite Master Plan na tuanzie hapa nyumbani ambapo Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea kwa michezo 7 kupigwa. Kunako uwanja wa shirika kule mjini Moshi, Polisi Tanzania watakuwa wenyeji dhidi ya Young Africans, wakati pale jijini Mwanza Mbao FC wao watawarika Singida United, Mbeya City dhidi ya Lipuli FC, Coastal Union wakiwa kule Mkwakwani jijini Tanga watakuwa wanawalika Love Shooting ya Masau Bwire. JKT Tanzania watakuwa na mlima wa kupanda dhidi ya Biashara United, lakini pia Namungo wao wanarejea nyumbani wakiwalika KMC, wakati Simba Sports Club mabingwa watetezi wakiwalika Kagera Sugar kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao utakuwa ni wa mwisho kwa siku hii leo ukipigwa majira ya saa 1 za usiku. Lakini tukiachana na taarifa hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, michezo 7 hiyo kupigwa, tuitazamie timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ambayo iko kwenye mashindano ya kanda ya kaskazini kwa timu za wanawake UNAF, ambapo leo inashuka dimbani kucheza mchezo wake wa tatu. Na katika michezo hiyo ratiba ya leo inaonyesha kuwa Mauritania watakuwa dhidi ya Algeria saa 7 mchana, huku Tanzania kwa maana ya Twiga Stars dhidi ya Morocco saa 9 dakika 15 za mchana uwanja wa Kram. Tukiachana na taarifa hiyo ya timu ya taifa ya wanawake, tuitazame timu ya taifa ya wanaume kwa maana ya wachezaji wanaocheza ligi za ndani ambayo itashiriki mafainali za CHAN 2020 kule Kameruni. Jana draw ya Kameruni ya CHAN iliweza kupangwa na makundi manne, na ambapo Tanzania tumejikuta tumeangukia kundi D tukiwa Tanzania pamoja na Guinea, Zambia pamoja na Namibia. Ni kundi ambalo Tanzania tunahitaji kujipanga kweli kweli kuelekea michuano hii, na muda upo wa kujipanga na kufanya makubwa kunako michuano hiyo. Lakini tukiachana na taarifa hiyo ambayo inatufungia kwa taarifa za hapa nyumbani, tutazamie michezo ambayo ilipigwa jana kunako ligi kuu ya Uingereza pale EPL, lakini pia Serie A kule nchini Italia, ambapo tukianzia Serie A kule nchini Italia, AC Milan walikuwa San Siro wakiwalika Torino, na mchezo huo kumalizika kwa AC Milan kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini pia tutue pale Stamford Bridge jijini London, ambapo Chelsea wameendelea kuwa wanyonge kwa Manchester United ya Ole Gunnar Solskjaer, ambapo wamekubali kichapo cha bao 2-0 na kukubali kichapo katika mechi tatu mtawalia ambazo wamekutana na Manchester United msimu huu. Na tukimalizia bana, leo usiku wa Ulaya unarejea kwa namna hii, ambapo hatua ya 16 bora itakuwa inapigwa kuanzia leo, kwa maana hatua ya mtoano, na mechi mbili zitakuwa zinalindima kwenye viwanja viwili. Kule nchini Ujerumani, Borussia Dortmund watakuwa na walika Paris Saint-Germain PSG kutoka Ufaransa, lakini pia pale nchini Hispania kunako jiji la Madrid, Atletico de Madrid wao watakuwa wanawalika mabingwa watetezi Liverpool kunako mchezo huo wa hatua ya 16 bora wa UEFA Champions League. Mimi sina la ziada, ni kuambia tu usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo tunakuletea kila uchao.